Amemistake kwenda kuivagaa hii gari ya Batiko ya abiria, akakwangua sehemu ya satimila, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, ikawa sasa imeivagaa hii haisi ile pale haisi ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.
Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Watu zaidi ya 14 wamefariki dunia baada ya gari lililokuwa limebeba waandishi wa habari kwenye msafara wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Robert Gabriel kugongana na gari dogo aina ya Toyota Hiace katika eneo la Nyamikoma, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Akizungumza kutoka eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Busega Mheshimiwa Gabriel Zacharia amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo. Mheshimiwa Gabriel Zacharia amesema kati ya vifo hivyo kuna vifo vya waandishi wa habari kadhaa na dereva wa waandishi wa habari pamoja na watu wengine kadhaa ambapo wamefariki papo hapo. Ni kweli ajali imetokea. Watu zaidi ya 10 wamefariki kwenye eneo la tukio, wakiwemo waandishi wa habari na dereva na wengine walikuwa kwenye gari lingine, alisema DC Gabriel Zacharia. Dakika chache majeruhi waliokuwa wamepelekwa katika kituo cha afya cha Nasa, baadhi yao walifariki, wakiwemo waandishi wa habari waliokuwa kwenye msafara, alisema DC Gabriel. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda amesema yuko katika hospitali ambapo majeruhi wamepelekwa, akiahidi kuwa atatoa taarifa kamili baada ya kupokea ripoti kutoka kwa madaktari. Hii ni BMTV Tanzania. Tafadhali hebu tazama basi shuhuda ambaye ameshuhudia ajali hiyo. Na kikubwa kwamba tunawaombea marehemu wapumzike kwa amani, na tunaombea sisi kama BMTV Tanzania majeruhi waweze kupata recover, Mungu awasaidie waweze kurejea na afya na kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Diwani wa kata Kabita ambao eneo hili imetokea. Ilikuwa ni majira ya alfajiri wakati waandishi wa habari wanaelekea Ukerewe. Gari aina ya Batiko ilikuwa inatoka Umaigisi likielekea Mwanza kibiashara. Hii gari ya waandishi wa habari ilikuwa kwenye high speed. Kwa hiyo sijajua mule dereva aidha kama alikuwa anasinzia, alikuwa anasoma, alikuwa anaangalia simu, akawa ame mistake kwenda kuivagaa hii gari ya Batiko ya abiria. Akakwangua sehemu ya satimila, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, ikawa sasa imeivagaa hii haisi ile pale haisi ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.